Uchumi itakuwa ni kinara ya watakatifu,
Finance will be a lamp of righteous.
itakuwa ni heshima, itakuwa ni viko la heshima kwa watakatifu, ni tunu kwao.
It will be the honor. It will be a garment of honor unto the righteous. It's a gift to them. It will be a precious matter unto they'll be given unto the servants of God faithfully, who serve God faithfully.
Yaani watatunukiwa. Watumishi wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu anaenda kuwabariki kupita kawaida. Na wahakikishia ukweli, hata wanaomwimbia Mungu kwenye madhabahu wanakwenda kubarikiwa kupita kawaida.
God is going to bless them. I assure you that even those who sing, they are going to be lifted extraordinarily.
Hawa nimeiona timu ya praise iko katikati ya utukufu isiyokuwa ya kawaida.
I've seen the praise team in the midst of glory. That is extraordinary.
Uchumi itakuwa tunu kwao, watatunukiwa neema kiuchumi.
The finance will be a gift unto them. They'll be given grace and finance.
Sema amina. Pe Yesu makofi kama tunaelewana.
Make a good clap for Jesus if you understand.
Watatunukiwa nini?
They'll be given a gift.
Neema. Yesu akaniambia, nimeona utumishi wao na mioyo yao mbele yangu, nitawatumia kwa viwango vikubwa, nitaitunuku uchumi wenye utukufu.
Grace. Jesus told me, I've seen their servanthood and their hearts before me. I will use them extraordinary. I will give them finance.
Sio tu uchumi, ni uchumi wenye taji la utukufu.
Not only finance, it's the finance with the crown of glory.
Haleluya!
For me.
Moyo wa utumishi, moyo wa nini?
A servanthood heart. A servanthood heart
Wa utumishi umebeba matokeo makubwa ya kiuchumi.
has carried great results of finance.
Ukiona unaumia, ujue kabisa kwamba ndani yako utumishi wako haujatukuka, kwa sababu uchumi itakuwa tunu ya watakatifu, itakuwa ni heshima ya watu ambao wanamtumikia Mungu kwa uaminifu, watu ambao mioyo yao ni katika kumtumikia Mungu.
When you see your heart, know exactly that your servanthood is not magnified, because finance will be a gift of the saints. It will be honor of people that serve God faithfully, people that their heart is in serving God.
Hawatakuwa maskini hata mmoja, hata walio chini watakuwa juu.
They will never be poor, even one. Even the ones we are down will be on top.
Mpe Yesu makofi kama unanielewa.
Make a good clap for Jesus.
Historia inaenda kuchange. Hallelujah, Jesus mighty Lord. Nisikilizeni, kwa sababu uchumi utakuwa ni heshima kwa watakatifu pamoja na watu wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu, injili itaenda mbali sana.
Listen, because finance will be the honor unto the saints, for those who serve God faithfully. The gospel will go very far.
Narudia, injili itaenda mbali sana, itasafiri sana, itaenda sana.
The gospel will go very far. It will travel far. It will go far.
Hayo ni mambo unapaswa kufahamu kuhusu uchumi. Yaani ukiona mtumishi ambaye hajafanikiwa pale, ujue ana shida kwenye utumishi wake.
These are the things you need to know for servanthood. When you see a servant that has not succeeded there, know that there's a problem. The servanthood.
Watu waliomtumikia Mungu kwa uaminifu miaka yote, Mungu ameona mioyo yao na anaenda kuwapa neema.
The people who have served God faithfully all years, God has seen their hearts and is going to give them grace.
Mungu anajua nia na nia iliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu.
God knows the will that is in the man's heart.
Wamewapa neema.
God is going to give them grace.
Mungu amewakumbuka.
God has remembered you.
Mambo yatakuwa mazuri kwao.
Things will be good unto them.
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Haleluya. Itakuwa ni shangwe kwa watakatifu na kwa wale ambao wameonekana unyofu wao mbele za nani?
It will be celebration unto the saints, unto those that have been seen. They are righteousness before.
Wanafaa kutumiwa kama vyombo,
They are ready to be used as the vessel.
wanaenda kushine.
They are going to shine.
Kama wewe ni 50-50, shauri yako, lakini kama umenyoka mambo yatakuwa hivi.
If you are seen, but if you are straight, things will be okay.